Sikuanza.
Asante sana. Kama mimi usiku wa manane, kuna jambo lingine zinaumiza roho zaidi katika nchi ya Kenya na mambo ya celebration ya Easter. Tangu tukiona hata tukiwa utotoni ilikuwa ni sherehe kubwa mno, lakini hii Easter ya saa hii imekuwa ni kama mobilization, mtakuja hama, mtakuja hama, mtakuja hama, mtakuja hama, mpaka watu wa kanisa wamejigawanya. Jana nilipita hapa naona watu wa Katoliki wanaweka, wanaenda peke yao, wanaweka mpaka msalaba kwa bunge, mpaka nikashuhuda, kumbe si wajoin bunge basi, si wajoin bunge, wajoin bunge sio kitu mzuri.
Wanaenda peke yao.
Inabidi Wakatoliki na mapasta pia, wakati mnaapisha pia mtu unafaa pia mnakuwa, si ati ukiruhusiwa kitu kwa mdomo unaona mambo iko sawa.
Waangalie hiyo mambo. Iko sawa. Haiko sawa.
Lakini watu wa Katoliki jana hatujafurahia kabisa kulingana na sherehe ya Easter. Tujaona hiyo sherehe, tunatakaga sherehe inamulika inchi mpaka inchi inatetemeka. Si ati ni kama naona mtu mwingine anaposiwa ati abebe msalaba, anapewa skudi ati beba hii.
Hakuna kupeana mtu squad.
Na wao wenyewe ni wako hapo ndani. Na wao wenyewe sasa mtu akienda Bomas utapata mtu mwingine si pastor sijui Kang'ere ameshatangulia hapo kwenda kuapisha mtu.
Pastor Kanyari.
Pesa Kanyari.
Sijui nani anaitwa Kanyari ama nani.
Mackenzie, Pastor Mackenzie.
Makini. Na hii ni aibu. Tumeona Kenya sana kulikana hii. Kama mimi siko maana ni aibu sana. Ni aibu mno. Na si kitu ni aibu.
Njaa inaua watu.
Njaa ya watu mpaka mtu na Easter mpaka mtu anabeba msalaba anaanguka nayo.
Njaa inaua na Easter. Hakuna mchele.
Ana faint.
Anapenda mcheni nini? Ati Yesu nini?
Yesu atongareni.
Ati Yesu akuje.
Ile siku ile wakati tuko ile pa saa zingine pia mnaangalia watu wa Katoliki. Wa Katoliki inafaa pia saa zingine mkiwa huko ndani mkisema Yesu juu nini hiyo mambo yenu. Hata pia mimi ni Katoliki na sijasema mbaya. Inafaa mnaangalia ni lale mtu anaanguka na msalaba mpaka anashindwa na ni njaa. Ako njaa mpaka mtu hata maji hakuna. Hata maji hakuna ati mnasherehekea. Isa ingine iko na njaa katika nchi yetu ya Kenya. Isa iko na njaa. Hakuna hata maji ya kukunywa.
Hapo watolewe Katoliki waende wa
Hakuna maji ya kukunywa. Ni nyumba kubwa huko, kwani hiyo masadaka inaelekea wapi?
Waislamu wanaharibu maji.
Na Waislamu.